Mkuu, habari yako?
Salama salama.
Labda pengine tukufahamu na Watanzania ambao wanakutazama wakufahamu ni mwalimu wa shule gani na unatokea wapi, ili Watanzania ambao wanakutazama wakufahamu kwa undani.
Asante sana, naitwa Baraka cha Zakaria, ni mwalimu mkuu shule ya awali na msingi Rosper ambayo ipo halmashauri ya mji Makambako mkoani Njombe. Kwa niwakaribisha sana Njombe. Na kule wanasema Kamwene.
Okay. I see, ni safari ndefu kutoka kule mpaka kufika hapa.
Sana.
Na labda tujue nini ambacho kinakusukuma sana unatoka kule mwisho unakuja huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata maarifa, unapata ufahamu ambao unaurudisha kuhakikisha kwamba shule yako inafanya vizuri zaidi.
Cha kwanza ni taasisi ya Moffett imekuwa na ushawishi mkubwa kwangu kwa maana ya namna ambavyo tumeshirikiana kufanya kazi zao kwenye mitihani. Imesaidia taasisi zangu hasa hii ya Rosper ambayo nipo nayo kwa sasa kuhakikisha kwamba inapata ufaulu wa hali ya juu. Kwa hiyo kuja kwangu Dar es Salaam haikuwa bure hata leo, nimefaidika na mambo mengi sana hasa kwenye namna mikakati ya kuifanya shule iendelee kuwa bora zaidi. Lakini na wadau wengine kama hawa Project Inspire, nimeona kuna manufaa makubwa sana kwenye utamaduni dunia hii ya sasa ya kujifunza kwa vitendo. Kwa kuja kwangu Dar es Salaam kiukweli ni taasisi ya Moffett ambayo nimefanya nayo kazi sasa takriban miaka 6. Yeah.
Na ukirudi kule nyumbani Njombe, ni teknolojia gani ambayo utaenda kuwekeza kwa haraka sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule yako wanaweza kuifahamu na kuijua ili kuendana na teknolojia ya ulimwengu kwa sasa?
Cha kwanza ni masomo kwa vitendo. Masomo kwa vitendo, lakini pia tupo kwenye harakati ya kufungua library kubwa sana. Kwa hiyo kwa elimu tuliyopata leo mahali hapa kwa namna ya kuendesha library yetu, tutaenda kulianzisha kwa namna ya kisasa zaidi. Kwa maana hiyo cha kwanza kabisa cha kwenda kuanzisha ni kuwa inspire walimu wangu kwamba wawe tayari kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo zaidi, practical, hasa kwa masomo yale ya sayansi.
Na tukizungumzia masuala ya sayansi na teknolojia, tunaona kwamba yamekuwa na mwamko mkubwa sana katika nchi za Kiafrika kwa sasa. Lakini je, kutokana na hiki ambacho umekipata hapa ya kupitia platform ya Movit, ni vitu gani vya msingi ambavyo unaona vitakuwa ni chachu ya maendeleo kwa nchi nzima kwenye taasisi ya kielimu?
Kwanza dunia sasa tuifahamu, tupo karne ya 21 ambayo inahitaji sana masomo ya ICT. Hasa unapofundisha kila somo lazima uzungumzie ICT, kwa maana kila kitu kimekuwa kwenye mfumo wa teknolojia. Kwa hivyo cha kwanza ambacho wanafunzi wa karne hii wanaenda kunufaika nacho ni kujiingiza kwenye mtandao ambao unaenda kuwanufaisha wao kiuchumi na mambo mengine ya kuwa na uelewa zaidi, uelewa mpana juu ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Yeah.
Na shule yenu mnaweza kuja kuwasaidia wanafunzi ambao wana uwezo wa chini kabisa kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kufika kwenye ndoto za kielimu?
Cha kwanza ni kuto kumkatia tamaa mtoto, na hakuna mtoto asiyefundishika, mimi naamini hilo. Na kwa maana hiyo, maana yake walimu kwanza wafahamu mtoto yote anafundishika. Sasa leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Project Inspire, wamenielewesha walau namna gani naweza nikusaidia mtoto ambaye yupo ni struggle achiever hasa darasani. Kumbe inawezekana mwanae kumtafutia alternative yake kwa kutumia vifaa ambavyo atajifunza kwa vitendo zaidi kuliko theory.
Na nipende kukushukuru sana mwalimu kwa ajili ya namna ambavyo umeweza kuwaeleza Watanzania. Nikutakia wakati mwema, na utakaporudi Makambako wasalimie sana bana.
Nashukuru sana. Karibuni sana Makambako.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Naam, tunaendelea kugusa na kuelezea swala zima la Moffett, namna ambavyo walimu wanapata maarifa na kuweza kuyarudisha nyumbani. Kuna watu wametoka Makambako huko na leo wamefika kuweza kufika kwenye jukwaa la Movit. Here we go.